Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media popote pale ulipo, tukiwa bado katika viwanja hivi vya seminari ya Visiga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo inafanyika adhimisho la misa takatifu ya kilele cha miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara, ambapo kijimbo inafanyika katika viwanja hivi vya Visiga hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na kushoto kwangu nipo na sister ambaye ameshiriki adhimisho hili la misa takatifu, atakwenda kutueleza namna ambavyo anajisikia katika kushiriki adhimisho hili la misa takatifu. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda watazamaji wangependa kufahamu ni sister nani?
Mi naitwa Sister Maria Stella.
Unatokea ni shirika gani?
Ni shirika la Mtakatifu Clara wa Asizi liko Bukoba.
Ndiyo, habari za Bukoba bwana.
Habari za Bukoba ni nzuri.
Unafanya utume wako katika parokia gani?
Nafanya utume wangu katika parokia ya Itawa,
Itawa.
jimbo la Bukoba.
Na jimbo la Bukoba. Kwa hiyo upo likizo au umekuja kwa ajili ya kushiriki tukio hili?
Nimekuja tu likizo.
Okay, pole na hongera kwa utume.
Asante.
Basi leo hii tunashuhudia adhimisho la misa takatifu WAWATA wakiwa wamefurika kweli kweli katika viwanja hivi vya seminari ya Visiga kwa ajili ya tukio la kilele cha miaka 50 ya WAWATA. Nini furaha yako? Ni nani amekushawishi wewe kuja kushiriki? Tunajua kwamba sister yoyote yule ni WAWATA, na nani amekushawishi kwa kiasi kikubwa kuja kushiriki, na ukizingatia wewe sio mwenyeji wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam, ni mwenyeji wa Bukoba?
Nimefurahi sana baada ya kuambiwa kwamba kuna jumuiko kubwa la wanawake huku Visiga. Kwa hiyo baada ya kushawishika kwamba kule kuna mambo mengi mengi, wanawake wanafurahia sana wito wao, na mimi kwa mara ya kwanza nimeona nije kushiriki nao.
Nikupongeze kwa kweli kwa mwitikio wako, kwa sababu sio rahisi rahisi tu umekuja katika jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam ukakuta tukio kubwa kama hili, pengine ukashawishika kwa urahisi kabisa kushiriki. Nikupongeze na tumshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Labda unauzungumziaje utume wa WAWATA popote pale Tanzania na ulimwenguni kote?
Utume wa WAWATA nawaweza kuambia kwa wale ambao hawajawa tayari kuungana na utume wa WAWATA, kwa nguvu ya Mungu ninawaambia kwamba wamwombe Mungu kama hawana nia hiyo waweze kuwa na nia hiyo, maana WAWATA ni utume mzuri, ni watu ambao wanasaidia nchi, dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ninachoweza kuwaambia wawe tu na moyo wa kuhamasika pale wanaposhawishika na wanaposhauriwa kujiunga na utume huu.
Basi mama ambaye uliopo nyumbani ambao una sita sita kujiunga na utume huu wa WAWATA, na tukumbuke kwamba utume wa WAWATA ni utume ambao mama au mtu yoyote mwanamke anaingia automatic. Kuna utoto mtakatifu ambaye kila mtoto anawajibika kuingia, na kuna WAWATA ambaye kila mwanamama ana wajibu wa kuingia, na UWAKA pia kwa kila mwanababa anao wajibu wa kuingia. Kwa hiyo wewe mama ambaye upo nyumbani na una sita sita kushiriki katika utume huu wa WAWATA, ni vema ukashiriki ili uweze kujipatia baraka za Mwenyezi Mungu. Sister, wapo vijana ambao wako nyumbani pengine wanatamani kuingia katika wito, pengine utandawazi unawabana, wanashawishika na mambo ya kidunia na kuacha katika njia hii njema ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Unawaambia nini? Nini neno lako kwao?
Nawaambia kwamba kila jambo linawezekana kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo wale ambao wanatamani kujiunga na maisha hayo, kujiunga na maisha yanayomfanya mtu awe karibu na Mungu, kwa kweli nawaambia wajitahidi sana, kwa sababu mambo yanawezekana.
Naam, wewe kijana ambaye upo nyumbani na unajisikia saa wito wa Mwenyezi Mungu katika kumtumikia kupitia pengine nadhiri za daima au padri na kadhalika, hakikisha unamuomba Mungu. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Ametuambia sister hapa, kila jambo linawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa wala usivutwe na mambo ya dunia ambayo ni ya kupita tu. Karibu katika njia njema ambayo sister wetu amechagua kumtumikia Mwenyezi Mungu, ili baadaye baada ya kufanya kazi hii njema aweze kurithi ufalme wa mbinguni. Sister, neno lako la mwisho kwa mama ambao wameshiriki katika adhimisho hili la misa takatifu ni upi?
Kwa wamama wote ambao wameshiriki adhimisho la misa takatifu na wababa ambao nawaona, ninawapa hongera sana, kwa sababu kufika hapa ni furaha kubwa kwa dunia nzima, ni furaha kubwa kwa nchi yetu.
Hata na sisi watawa tunakuwa na moyo wa kusema kwamba kweli kwa Mungu hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna mtu ambaye anakosa yani kuenda kule mbinguni. Kwa hiyo nawaambia tuweni na moyo huo endelevu wa kuweza kumtumikia Mungu katika maisha yetu.
Asante sana sister, nikutakia wakati mwema na utume mwema. Utakaporudi Bukoba basi uwasalimie sana, wafikisha salamu za Jugo Media kule Bukoba, waambie Jugo Media tunawapenda kweli kweli na tunawatakia utume na maisha mema ya kumtafuta Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Asante, nikutakie siku njema. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika viwanja hivi vya seminari ya Visiga hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kama ambavyo unaona mbele yangu kuna watoto pia wamependeza kweli kweli, na tutakwenda kuongea na mmoja wa watoto ili tujue naye ni nani amemshawishi kuja hapa na anajisikiaje. Mtoto, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani?
Glory.
Unatokea parokia gani?
Yohane Mbatizaji.
Yohane Mbatizaji wapi?
Mabibo
Umekuja na nani hapa Visiga?
na masista.
Umekuja na masista. Mama yuko wapi?
Yupo anakuja.
Yupo njiani anakuja eh? Unajisikiaje kushiriki katika adhimisho hili la misa takatifu?
Najisikia vizuri.
Ni nani amekushawishi kuja hapa leo?
Viongozi wetu
Unatamani kuwa WAWATA siku moja eh?
ndio.
Unatamani siku moja uwe WAWATA eh? Unawaambiaje watoto wengine ambao wako nyumbani na hawataki kujiunga na utoto mtakatifu?
Naambia hivyo wajiunge na watoto watakatifu ni raha sana.
Ni raha sana eh? Kuna raha kujiunga na utoto mtakatifu eh? Haya basi, unawaambiaje wakina mama wengine ambao wako nyumbani hawataki kuja katika maadhimisho haya ya misa takatifu? Unawashauri nini?
Naambia waje ili wakusanyike na wenzao pamoja.
Na mtoto amewashauri wa mama wote ambao wapo nyumbani waje na washiriki katika adhimisho hili la misa takatifu ili waungane na wamama wenzao katika kupata baraka hizi za misa takatifu ya kilele cha miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara, ambapo kijimbo inafanyika katika viwanja hivi vya Visiga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nikusihi mpenzi mtazamaji wa Jugo Media usitoke kando ya skrini yako hapo ili uweze kufuatilia na kushiriki baraka hizi za misa takatifu kutoka katika viwanja hivi vya Visiga hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo tunashuhudia tukio kubwa kabisa la hitimisho ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara, ambapo kijimbo inafanyika katika viwanja hivi vya Msimbazi hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Wakati tunasubiria kuanza kwa adhimisho hili la misa takatifu, tutakwenda kuongea na wamama wawili watatu ili watueleze furaha yao katika kushiriki adhimisho hili la misa takatifu hapa Visiga. Mama, tumsifu Yesu Kristo. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Naam, unaitwa nani na unatokea parokia gani?
Naitwa Mary Kilimo, natokea parokia ya Upanga.
Parokia ya Upanga. Nini mwitikio wa kushiriki adhimisho hili la misa takatifu ya kilele cha miaka 50 katika parokia yako?
Yaani ni mzuri sana.
Ni mzuri sana.
Yeah.
Kabla ya adhimisho hili la misa takatifu ya kilele kijimbo, tulishuhudia maadhimisho madogo madogo ya kiparokia, kidekania na hatimaye hili. Mwitikio wa parokia na kidekania ulikuwaje katika dekania na parokia yako?
Ulikuwa mzuri sana.
Ulikuwa mzuri sana.
Yeah.
Wamama walifurahi kushiriki katika miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara.
Sana sana.
Nini furaha yako katika adhimisho hili la misa takatifu ya leo?
Yaani furaha yangu ni kuhudhuria misa hii na kushuhudia hitimisho la miaka 50 ya WAWATA.
Naam.
Namshukuru Mungu.
Ndio, una uambiaji wa mama ambao wako nyumbani na ni WAWATA pengine walitakiwa kuja kujiunga na nyie na kushiriki kama maadhimisho kama haya, lakini wana sita sita kwa namna moja au nyingine katika kushiriki na baraka na neema hizi za Mwenyezi Mungu.
Ninaombea, yani sio nia yao, labda kuna sababu za msingi.
Basi mama, nikutakia wakati mwema na shughuli njema hii. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina.
Wasalimie katika parokia yako.
Amina.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika eneo hili la viwanja vya Visiga hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo kunafanyika adhimisho la misa takatifu ya hitimisho la miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara, ambapo kijimbo inafanyika katika viwanja hivi vya Visiga hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nikusihi usitoke kando ya skrini yako, hakikisha unatazama adhimisho hili la misa takatifu mwanzo mpaka mwisho wa adhimisho hili. Na pembeni yangu nipo na kiongozi kabisa wa WAWATA ambaye siku hii ya leo kwa namna moja au nyingine maandalizi yao ndio yametukutanika hapa. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pole kwa maandalizi.
Asante.
Naona shughuli imependeza kweli kweli, maandalizi yalikuwa ni makubwa, kila mtu amekaa kwenye kivuli. Hongera sana.
Amina, asante.
Hongera sana kwa kazi nzuri, na Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wote na WAWATA wote ambao mnashiriki katika matukio haya.
Amina, asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote haya.
Nini? Naam, Tukio likuwaje katika kuwatangazia WAWATA katika parokia zote juu ya hitimisho la miaka hii 50 ya WAWATA Tanzania bara na kijimbo hapa katika viwanja vya Visiga?
Hakika mwitikio ni mkubwa sana. Wakina mama wana shauku kubwa ya kuja leo kumshukuru Mungu kwa ajili ya hitimisho hili la miaka 50 kwa ngazi ya jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kwa namna ya pekee, kwa miaka 50 tumekomaa, tuko watu wazima sasa na mambo mengi tumeyafanya. Tunawashukuru sana waasisi wetu ambao walianza kututengenezea hii WAWATA ambayo sasa inatukusanya pamoja kina mama wengi, na nyie ni mashuhuda, mmeona umati mkubwa wa mama ambao umeshiriki. Tukikumbuka kwamba mwaka jana tulikuwa tumepata changamoto ya ugonjwa wa corona, kwa hiyo tulikuja Visiga wachache kwa ajili ya kuepusha msongamano mkubwa wa watu. Kwa hiyo wakina mama wana kiu, walishazoea kila mwezi wa 8 Jumamosi ya mwisho wanakuja huku seminarini kuwaona watoto wao. Sasa mwaka jana ilikuwa tumekuja kwa uwakilishi, mwaka huu kila mtu ametamani kuja, na ndio maana unaona kundi ni kubwa, ongezeko la wakina mama ni kubwa, na zaidi kwa sababu ya tamaa yetu kubwa ya leo kumshukuru Mungu kwa ajili ya jubilei hiyo.
Basi niwape hongera na poleni kwa maandalizi tena, poleni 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 sana.
Na hata hivyo tuna wageni mbalimbali, tunamshukuru Mungu tumekaribisha wageni wa ndani ya kanda yetu ya Mashariki. Kwa hiyo tuna viongozi wa WAWATA kutoka jimbo la Zanzibar wameungana nasi leo, viongozi wa WAWATA kutoka jimbo la Morogoro. Tumewalika waasisi wetu wa viongozi mbalimbali waliopita kwenye uongozi toka ilipoanza mpaka sasa, walio hai wapo hapa leo, tunasherehekea nao pamoja. Tunao WAWATA chipukizi ambao tunawaandaa, maana sisi ndo miaka 50 tena tushaanza kuchoka choka, kwa hiyo tunawatengeneza mabinti zetu ili kuwaje kuwa viongozi na WAWATA wazuri baadaye.
Ndiyo.
Kundi lao linakaribia watu 100 la WAWATA chipukizi. Tunao wajubilei waliozaliwa mwaka 1972 wanasherehekea jubilei yao pamoja na WAWATA, na kundi kubwa limekaa maeneo ya pale. Tumeandaa pia kundi lingine la wakina mama la ushereheshaji tu, lakini pia hatujawasahau watoto wetu wa Utoto Mtakatifu.
Nawaona pale wamependeza kweli.
Nao baadaye na wenyewe watakuwa viwawa na mwisho watakuwa WAWATA wazuri na uwaka wazuri.
Safi sana. Basi katika jambo ambalo nawapongeza sana ni jambo la kuanzisha WAWATA chipukizi, kwa sababu kuna leo na kesho. Mama, tunaona umri unaenda unatembea, kesho na kesho kutwa mnakosa nguvu, lakini mnaacha mbegu ambayo mnye mkikosa nguvu wao watakuja watakaa na utume utaendelea. Hongereni sana.
Amina sana.
Labda ili wazo la WAWATA chipukizi lilitoka wapi?
Aha, baada ya kuwaona tu kwamba WAWATA vijana, unajua vijana wana mambo mengi, ukiwaacha hata kwenye viwawa washiriki huku kwingine hawashiriki, basi tukaona sasa ili tuongeze nguvu kwanza. Wao unajua hata ukiwatuma kimbia hapa kalete hiki na hiki, wako haraka sana. Kwa hiyo tulianza kidogo kidogo ndani ya maparokia yetu kuwavuta wachache wachache, baadaye sasa tumejikuta tukiunganisha kama jimbo, wamezidi kuongezeka wengi. Lengo kama nilivyokuambia hivi hivi kuwatengeneza ili baadaye wawe wa kina mama wazuri.
Hongereni sana. Labda kuna kiongozi wote wa serikali ambaye mmemwalika katika tukio hili la leo?
Hatuna kiongozi haswa wa serikali, lakini kuna wakina mama ambao wana nafasi mbalimbali ndani ya serikali na wanaona fahari, wamekuja wameungana nasi kama wanawake tu wa Katoliki. Yaani yeye mwenyewe amejisukuma mwenyewe akijitambua yeye ni mwanamke Mkatoliki, ameungana nasi kushiriki adhimisho hili. Kwa hiyo
Basi mama, mimi niwapongeze na nikupe pole na hongera kubwa kubwa kwa maandalizi. Nimeona mambo yamependeza kweli kweli. Mwenyezi Mungu akubariki sana na niwatakie shughuli na majukumu mema. Haya, na nikuache uendelee na majukumu. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika viwanja hivi vya Seminari ya Visiga hapa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, ambapo kunafanyika kilele cha miaka 50 ya WAWATA Tanzania bara. Nikusihi wewe ambaye unatutazama usitoke. Usitoke. Jugo Media ni injili kiganjani mwako, basi endelea kuinjilika na kutafakarika na neno la Mungu pamoja na matukio mbalimbali ambayo yanafanyika katika viwanja hivi vya Visiga hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na pembeni yangu niko na mama mwingine wa WAWATA ambaye yupo katika eneo hili na katika ushiriki adhimisho hili la misa takatifu ya kilele cha miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda mtazamaji wa Jugo Media angependa kufahamu ni nani unaongea, kutoka parokia gani, na pengine kama ni kiongozi ni kiongozi gani?
Mimi naitwa Stella Regasira, ni mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Ni mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Niko na mtu mzito kweli kweli. Mama, hongera sana kwa majukumu ya maandalizi ya tukio hili kubwa la siku hii ya leo.
Asante, tunashukuru sana.
Hongera sana, naona mambo yamependeza kweli kweli, kila mmoja amekaa kwenye kivuli ana enjoy, matenti ni mengi, naona maandalizi yalikuwa ni makubwa kweli kweli.
Asante sana, tunashukuru kwa pongezi hizo, lakini yote haya yamewezekana kwa sababu ya ushirikiano ambao wamama wameuonyesha.
Ndiyo.
WAWATA unajua ni jeshi Kubwa, na jeshi linapoamua kujituma linafanya yaliyo makubwa.
Kwa kweli WAWATA ni jeshi kubwa, hongereni, hongereni sana.
Asante sana.
Labda kuna changamoto gani kubwa ambayo mmepata katika kufanya maandalizi yote ili kuhakikisha kila mmoja ambaye anashiriki adhimisho hili la misa takatifu anafurahi na anaondoka akija na furaha hiyo ambayo alikuja nayo? Kuna changamoto yote ambayo mliipata katika maandalizi?
Kwa kweli mpaka sasa hivi sijapata changamoto yoyote, kwa sababu kama unavyojua mnapofanya kazi kwa ushirikiano hakuna kinachoharibika. Kila mmoja amejituma katika nafasi yake na mambo nayaona kama yanavyokwenda hivyo, na wala sikutumia nguvu kubwa. Kila mtu anajua wajibu wake na wamewajibika, kwa sababu kama kauli mbiu yetu inavyosema, tutumikie na kuwajibika.
Kwa kweli wakina mama ni jeshi kubwa. Naam, katika maadhimisho haya tulishuhudia maadhimisho yale ya awali katika parokia na dekania na hatimaye siku hii ya leo ambapo kilele kinafanyika katika viwanja hivi vya Visiga. Mwitikio ulikuwaje kuanzia ngazi hizo zote mbili, kiparokia, kidekania na hatimaye siku hii ya leo? Mwitikio ulikuwa ni mkubwa ama watu walisuasua na kusitasita katika kutimiza majukumu yao hao?
Kwa kweli toka tulipozindua jubilei ya miaka 50, kila parokia, kila dekania, kila kigango kilifanya yale ambayo hatukutarajia. Walipangiwa kupanda miti labda miwili, mitatu, mitano, lakini watu walikwenda zaidi. Kulikuwa kuna makongamano, kulikuwa kuna hija ambazo zilizidi kiasi ambacho sisi tulitegemea. Kwa hiyo nadhani yamekwenda vizuri, na naamini moto huu uliowashwa katika miaka hii 50 utaendelea kuwaka kwa kasi kubwa zaidi.
Mwenyekiti, tukiachana na adhimisho hili la misa takatifu katika siku hii ya leo viwanja vya Visiga hapa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, WAWATA katika parokia, vigango na dekania, tofauti na hizi sherehe ambazo zimefanyika, wapo vizuri katika kutimiza majukumu yao ya kila siku kama WAWATA au kuna msukosuko fulani?
Tunaposema WAWATA ni mama Mkatoliki ambaye anawajibika katika kanisa, jamii na familia. Familia yenye mama imara inakwenda vizuri, na kama unavyoona wamama hapa unaowaona ambao wamekuja kwa kujituma, hawa ni mama imara. Kwa hiyo mimi naamini tunakwenda vizuri na kanisa linasimama vizuri pale mama anapokuwa amesimama vizuri.
Kwa kweli hongereni. Viko vyama vitatu vya kitume ambavyo automatic tu watu wanaingia moja kwa moja. Kuna utoto mtakatifu ambao ukiwa mtoto ni automatic wewe ni utoto mtakatifu. Kuna WAWATA pia ukiwa mwanamama wewe ni WAWATA, na UWAKA pia ukiwa ni mwanaume wewe ni UWAKA. Naam, kuna wamama ambao wanasuasua katika kujiunga na shughuli za watu, wanasema watafanya wengine, watafanya wengine. Wewe unawashauri nini
Wamama ambao, rudia swali lako kidogo.
wamama ambao wanasuasua, wanasitasita kujiunga na shughuli za WAWATA, wanasema watafanya wengine bana, mimi sio WAWATA, unawashauri nini?
Kwanza niseme kwamba sasa hivi wamejitokeza kwa wingi sana, yaani wengi wamepata mwamko, na tunaendelea kuhamasisha hata wale ambao walikuwa pembeni, ambao walikuwa wanaona WAWATA ni kwa ajili ya labda wamama wanaovaa vitenge. Sasa hivi wamama wamekuwa, nadhani mnashuhudia kwa umati ambao umefurika hapa.
Kwa kweli ni neema na za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa maandalizi. Wakati adhimisho la misa takatifu linakaribia kuanza, basi nikutakie adhimisho njema na masherehekeo mema. Mwenyezi Mungu awabariki na wanatakia utume mwema kama WAWATA. Amin, amin. Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media popote pale ulipo, muda si mrefu tutakwenda kuanza adhimisho hili la misa takatifu ambalo tumelisubiria kwa muda mkubwa. Basi na kutakia kuangalia kwema na tafakari njema ya neno la Mungu. Mwenyezi Mungu akubariki. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera ni Alex Edmund. Nakutakia wakati mwema, tukutane baadaye. Kila la heri.